وأطراف النهار على النحو الذي يرضيك عنا، واجعله حجة لنا لا حجة علينا يا رب العالمين. الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه، حمد الشاكرين لنعمه المثنين له القابلين عليه، لا نحصي ثناء عليه هو كما أثنى على نفسه. والصلاة والسلام الأتمان الأكملان المتلازمان على سيد الوجود محمد رحمة الله المهداة للعالمين، الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق، ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراط الله المستقيم، وعلى آله وصحبه حق قدره ومقداره العظيم. ثم أما بعد، أحبتي في الله، سبحان من قسم الحظوظ فلا عتاب ولا ملام، أعمى وأعشى وذو بصر وزرقاء اليمامة. Namshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliyetuwezesha kuiona siku ya leo na kutuwezesha kuhudhuria katika darsa ya leo kuendeleza silsila yetu ya Ramadhani ya mwaka huu, ndoa katika Uislamu. Na walillahi alhamd, tumebahatika leo kumpata ndugu yetu Ustadh Abdullah Rajab kutoka Dar es Salaam, Tanzania, katika maqurra ambao kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewabariki upande huo na amewakundulia kifua chao, na yale tuliashiria yazidu fil halqi ma yasha. Katika riwaya nyingine yazidu fil khalqi ma yasha, na katika riwaya nyingine yazidu fil halqi ma yasha. Ukisikia zile heavy commercial ndio kina Sheikh Abdullah, mashini kubwa, barabara yote anapita, ni lami ni nini. Mwenyezi Mungu amzidishie, mhifadhi ya Rabbal Alamin, tuzidi kutamata na sauti yake. Alhamdulillah, ingawa wakati umeenda mwingi, lakini kwa kuwa tulikuwa tukisikia maneno Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, yale maneno ni ibra tosha. Jana tulisema maudhui yetu ya leo itakuwa ni usiku wa kwanza, baada ya kupitia marahil nyingi kuhusu masala ya ndoa katika Uislamu, tukafika katika masala ya akdi yenyewe na nguzo zake. Lakini kabla hatujaingia katika ule usiku wa kwanza, kuna masala ambayo kwamba tulighafilika kuiashiria jana katika masala ya kufunga ile ndoa. Kufunga ndoa lazima katika masharti yake kupatikane wote wale watano, ama masharti yote matano yale, na ama nguzo zote tano ziwepo katika majlis moja. Yani majlis ikiwa ni mawili sehemu tofauti, kwa mfano hapa ukapewa ijabu, mkaenda kwengine ikatolewa kabuli, itakuwa sio sawa. Lazima iwepo sehemu moja na watu wote wawepo kimwili, haitaki kuwepo kimawimbi. Nikisema hivi nakusudia yale masala tuliyoashiria. Kwa dunia ya sasa mambo yameendelea. Je, mume yuko Amerika, mume yuko Saudia, ataka kuoa. Je, tuweza kuweka simu tukampigia simu tukaweka loudspeaker, alafu akawa anaulizwa ama anaozeshwa, anaambiwa zawajtuka ibnati ama mauliyati fulana, aseme kabiltu, na huku sote twasikia kwa simu. Je, yafaa kuozesha kwa simu? Sawa ni audio peke yake ama ni audio na video? Kuna Skype ama Viber hizi ama zote hizi ziloingia tunazozijua. Je, yafaa kuozesha kwa kupitia mitandao ama kwa kupitia internet? La, haifai. Haifai kuoa kwa kupitia simu, wala haifai kuoa kwa kupitia, sawa ikiwa ni video na audio ama ni audio peke yake, haifai. Lazima kuwepo jism, lazima kiwiliwili cha yule mwenye kuoa kiwepo pale katika majlis kama ile. Kama ni shahidi, mashahidi lazima waweko pale. Kama ni wali lazima wawepo pale. Haya ndio madhhabu yetu kwa al-Imam Shafi'i radhiyallahu anhu, na ndio kauli yenye nguvu, ili kusipatikane shubha baadaye. Unaweza kuambiwa kabiltu ukadhani ni mume yule, kumbe si mume, pengine ni mtu mwingine wa kando, ukawa umwozesha mtu mwingine Nikaha isisihi kwa mambo sasa ya kwenda kuzini, mambo ya kuendeleza zina katika jamii. Siku zote wanazuoni wa sharia wanatuambia katika masala yanayohusiana na abdha, masala yanayohusiana na tupu, masala yanayohusiana na kuingiliana ama kukabiliana kimwili, masala kama haya kunahitajika ihtiyati ya daraja ya juu. Lazima uweke akiba kwa daraja ya juu ili kusipatikane baadaye shubaha ndogo tu. Pengine mtu picha imewekwa ni skrini, ikawekwa picha mtu mwingine na aliyejibu pengine ni mtu mwingine. Na mambo yatengezwa siku hizi, kuna maphotoshop haya, ubadilisha kila kitu utakavyo, unatasarrafu utakavyo katika nini, katika picha ya mtu, katika harakati, kila utakacho wewe waweza kukifanya. Unaweza kugeuzwa ukatiwa sura ya mbuzi, azakumullah, ukageuzwa ukafanywa una miguu mirefu ama una kichwa kikubwa, na pengine huna zote hizo. Kwa hivyo ili tusifikie katika shuba na kutakikana ihtiyati katika masala kama haya, lazima kuwepo kiwiliwili katika sehemu ya akdi. Kwa hivyo ndoa za kupitia simu hazifai, hazisihi. Ndoa kwa kuandika, ndoa kwa kuandika haifai isipokuwa katika hali moja. Nini maana ya ndoa kwa kuandika? Yani kuwa zawajtuka ibnati, ukaandika tu kama ni message ukatuma kabiltu. Kwanza utakuwa haupo pale katika majlis. Ya pili, kutumia kuandika hata kama upo, pengine upo katika majlis lakini watetema, huwezi kutamka, ukaamua uchukue kalamu na karatasi uandike nimekubali kumwoa. Je, ndoa kwa kuandika yapita? La, ndoa kwa kuandika haipiti, kwa sababu kuandika ni kinaya katika masala ya ndoa yote. Hata katika talaka tutakuja kuona, ukimwandikia mkeo message talaka, nimekutaliki, hiyo inaitwa ni kinaya. Nini maana ya kinaya? Ni kwa mpaka huo umenuia talaka kweli moyoni mwako. Ikiwa umekusudia kumnyamazisha ama kumpunguza umoto alionao, talaka haijapita. Kwa kuandika ni kinaya, tutakuja kuona huko mbele katika masala ya talaka. Kwa hivyo katika ndoa pia ni kinaya kuandika. Kinaya hakitakikani katika masala ya nini? Ya nikah, katika kufunga ndoa. Kwa hivyo kuoa kwa kuandika haifai isipokuwa katika hali moja tu. Hali yenyewe anayeoa ni mtu ambaye kwamba hajui kuzungumza, ni bubu, hawezi kuzungumza. Hilo jambo la kwanza. Jambo la pili, awe hawezi kufanya taukili, hawezi kuwakilisha mtu. Taban katika ndoa kama tunavyojua, waweza kumwakilisha mtu, pengine mume yuko mbali, amwakilisha mtu amwolee, hamna neno, yupo kwa jismu yake, kwa mwili wake pale, yule wakili wake. Sasa ikiwa mwenye kuoa ni bubu, atafanya taukili, atamwakilisha mtu awe wakili wake pale, awe atamtamkia nini kabuli. Lakini ikiwa hakuna namna ya kufanya taukili, pengine wako katika sehemu idadi ni hiyo hiyo, ni mwenye kuozesha, ni mashahidi wali na mashahidi wawili, na yeye mwenye kuoa, hakuna mtu ambaye kwamba aweza kumfanyia taukili. Wakati kama huo, kwa udhuru kama hiyo, inaruhusiwa kukabuli kwa kitaba, kwa kuandika. Yani anaweza kuandika, kaandika nini, kabiltu tazwijaha, ama nimekubali kumwoa. Kwa hivyo nikah ya kuandika inaruhusiwa katika hali moja tu, anapokuwa anayeoa ni bubu na hakuna namna ya kuwakilisha mwingine amtamkie. Lakini katika hali zingine zote haifai nikaha kwa kuandika. Tukaashiria kuwa kuna sunna za nikaha. Sunna za nikaha, ingawa tumetaja baadhi na baadhi zingine hatujaziashiria, kama alwalima. Mtume sallallahu alaihi wasallam alimwambia Abdurrahman ibn Auf alipojua ameoa, akamwambia aulim walau bisha, fanya walima, chakula kile cha harusi, fanya walima walau bisha, hata kama ni kwa kibuzi kimoja tu, si lazima upike masufuria 10, hata kama ni mbuzi moja, watu wa karibu wa karibu, lakini ni sunna katika sunna za nini? Za nikaha. Vile vile katika sunna za nikaha ni kuifanya msikitini. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema a'linu nikaha waj'aluhu fil masajidi, muifanye msikitini, yalikieni nikaha. Katika sunna za nikaha vile vile al-i'lan, kuialikia, sio kuifanya kwa siri. Ukifanya kwa siri nikaha yapita, sio kwa haisihi, yasihi, lakini itakuwa ni kinyume cha sunna. Sisi kama Ahlus Sunna wal Jamaa tutakikana tufuate sunna, tuialikie nikaha, ialikiwe nikaha, Ifanywe misikitini, ifanywe msikitini, nikaha ndiyo sunna. Ikifanywa kwengine, imefanywa holini, haina neno, imeswihi. Lakini ili upate thawabu za sunna, nikaha ifanywe wapi? Msikitini. Amalizia hadithi Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, wadhribu alaihi bidufuf, na muipigie matwari. Katika sunna za nikaha ni kuipigia twari. Kinyume siku hizi nikaha zetu hazipigiwi twari, jambo la kwanza. Jambo la pili, zikipigiwa twari utaambiwa bid'a, yani sunna imegeuka imekuwa ni bid'a. Mtume asema ialikieni nikaha, muifanye misikitini na muipigie na twari. Hadithi imepokewa na al-Imam Tirmidhi katika jamii yake na Ibn Majah katika sunani yake na Nasai katika sunani yake na wengine wengi katika maulama wa hadithi wamepokea hadithi kama hii. Ialikieni nikaha, muifanye msikitini na muipigie na matwari. Kupiga twari katika nikaha, bali imekuja hadithi nyingine nzito zaidi, Mtume asema farqu ma baina alhalali walharami fi nikah aldharbu biduf. Tofauti ya halali na haramu katika nikaha ni kupiga twari. Yani ya halali utasikia twari milania, ya haramu husikii twari. Na isifahamike kuwa nikaha ikiwa ikupigiwa twari ni haramu. Linalokusudiwa katika hadithi kama wanavyosema wanazuoni ni kuitangaza nikaha, ndicho alichokusudia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo ili sifahamu kuwa ikiwa nikaha ikupigiwa twari basi ni haramu. Usije ukaenda ukafanya tajdidi kwa kuwa ukaoa tena upya ukafanya renew nikaha yako kwa kuwa haikupigiwa twari. La, kilichokusudiwa ni i'lan. Lakini tufahamu kuwa kupiga twari katika nikaha ni sunna, ni sunna kupiga twari katika nikaha. Na Sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam alikuwa akihimiza haswa Sayyidatuna Aisha radhiallahu anha akimjuza Mtume sallallahu alaihi wasallam, sisi twaenda katika harusi ya fulani katika Ansari, tunampelekea mke wake, awambia kuna lahu yoyote mlioifanya? Fa innal ansara qaumun yu'jibuhum lahu. Ipigwe pigwe twari, kuimbwe imbwe maneno mazuri, atainakum atainakum fahayyuna nuhayyikum walaula adh-dhahabu al-ahmaru ma hullat biwadikum walaula al-hintatu as-samra'u ma samunat adharikum. Maneno mazuri, kupatikane lahu, kupigwa twari, ndio katika sunna za nini? Za nikaha. Leo lilasafi shadid, ukiifanya utaambiwa ni bidaa, yani sunna imekuwa ni bidaa, mambo yamekuwa ni juu chini. Jambo la kwanza hilo. Jambo la pili, yanakuja masala ambayo yanatutatiza mara nyingi. Je, hili twari lipigwa na wanawake ama mwanamume pia aweza kulipiga? Haya ni masala ya khilafu kwa wanazuoni wa fiqh. Sisi kama Ahlus-Sunna wal Jamaa tuna madhehebu manne yale ambayo kwamba ndio misingi yetu: madhehebu ya Imam Abu Hanifa, madhehebu ya Imam Malik, madhehebu ya Imam Shafi na madhehebu ya Imam Ahmad ibn Hanbal. Ndio madhehebu, ndio vigogo madhehebu ya nini, ya Ahlus-Sunna wal Jamaa katika fiqh. Masala haya wametofautiana. Kwa Imam Abu Hanifa, kwa madhehebu yake ni makruh mwanamume kupiga twari, sio haramu, kuwa makini, si haramu mwanamume kupiga twari, makruhu. Yani lau atapiga mwanamke ni bora kuliko apige mwanamume. Kwa nani? Kwa Imam Abu Hanifa. Kwa jamhuri ya maulama mafukaha waliobakia, yani kwa madhehebu ya Imam Malik, kwa madhehebu ya Imam Shafi, mwanamume anaruhusiwa kupiga twari, na nusus ni nyingi katika vitabu vyao. Ama kwa madhehebu ya Imam Ahmad ibn Hanbal kuna kauli mbili. Kauli moja ambayo kwamba ndio ina nguvu zaidi inasema mwanamume anaruhusiwa kupiga twari. Kauli ambayo kwamba ni dhaifu ya pili inasema mwanamume hafai, ni haswa kwa wanawake. Kwa hivyo kauli zipo ngapi? Zipo mbili. Kauli ambayo kwamba ni kubwa kwa wanazuoni wa fiqh ni kwa mwanamume aruhusiwa kupiga twari, na hadithi ipo wazi, wadhuribu alaihi bidufufi, ipigieni. Wadhuribu, hii ni dhamiri ya kiume. Mtume akusema wadhribna alaihi bidufufi, hakuleta dhamiri ya kike. Ingekuwa Mtume ametumia dhamiri ya kike, mara nyingi jambo likiwa ni hasa kwa wanawake, kama mambo ya kuvaa khimari, utaona dhamiri inakuja ni ya kike, waliyadhribna bikhumurihinna ala juyubihinna, inatumika dhamiri ya kike kwa sababu ni masala hasa kwa wanawake. Ingekuwa masala ya kupiga twari ni hasa kwa wanawake, Mtume angetumia nini? Dhamiri ya kike. Lakini ametumia dhamiri ya kiume ambayo kwamba inakusanya siku zote, wanaingia wanaume, wanaingia wanawake. Kwa hivyo kupiga twari kwa wanaume inafaa kwa jamhuri ya nani? Ya fukaha wa ahlu sunna wal jamaa. Kwa hivyo katika sunna za nikaha ni kuialikia, katika sunna za nikaha ni kuifanya msikitini, katika sunna za nikaha ni kuipigia tari, katika sunna za nikaha ni kufanya walima, katika sunna za nikaha kama tulivyoashiria jana ni kuwaombea dua kama alivyokuwa akifanya Mtume sallallahu alaihi wasallam, barakallahu laka wa baraka alaika wa jamaa bainakuma fi khair, na kama utaongeza na dua zingine ahlan wa sahlan. Usiku wa kwanza akdi ishapita, ushakabidhiwa mkeo, wengine wamuita jiko, maanake wajua mke nkupika tu. Ni mkeo yule, sio jiko. Ushakabidhiwa mkeo. Usiku wa kwanza ni taratibu zipi ambazo kwamba watakikana kupitia kisheria? Tutazungumza sheria hapa, tuko katika ilmu ya jinsi, maanake wengi waona pengine tutaashiria namna gani umwingilie ama ufanye. Tutazungumzia taratibu za kisheria kwa usiku wa kwanza. Wako wanaofuatilia masala ya usiku wa kwanza, lakini mara nyingi watu wanafuatilia upande wa jinsi tu, upande wa kimwili kukabiliana naye. Yani anajua mtu, mimi leo nimebakisha miezi mitatu ili nioe, basi kuanzia leo nitaanza kutafuta tafuta, sijui mayai ya kienyeji nichanganye na asali, sijui nichanganye, atafuta balabala zile, akwambia lazima nijiandae kisawasawa. Tena wengine hustadili na hadithi kama tulivyoashiria jana, akwambia waliyuhidda ahadukum shafratahu, Mtume akwambia ukinoe kisu chako lazima ujiandae vizuri. Hamna neno kujiandaa mtu kwa kula vitu vizuri, kwa kula vyakula vyenye nguvu na nini, ahlan wa sahlan, lakini ihtimamu yetu yote isiende kwenye miili na shahwa za kimwili. Kuna mambo mengine pia ni muhimu ya kisheria, takikana yapatikane usiku ule, lazima pia tuyajue, lazima tujifunze ili tupate kuyafanya. Usiku wa kwanza ni usiku wa makumbusho. Kitakachotokea usiku ule, ikiwa ni kufurahishana, basi itakuwa ndio ukumbusho wa siku zote, ni furaha. Na ikiwa ni kuudhiana, basi ndio ukumbusho huo unabaki siku zote, itakuwa kwa kumbukwa nini? Kumbuka uliniudhi usiku ule. Kwa hivyo kuwa makini usiku wa kwanza, uweke ukumbusho utakaokuwa ni mzuri. Jambo la kwanza ambalo kwamba napenda kuashiria wale ambao kwamba hawajaoa ama wale ambao kwamba watakuja kuoa baadaye, sawa ni wa kwanza, wa pili, wa tatu, jua kuwa jambo la kwanza, usianze usiku wako wa kwanza kwa haram. Katika matatizo mashakili ambayo kwamba yapo katika jamii zetu, mara nyingi usiku wa kwanza mtu anauanza kwa haramu. Haramu kama gani? Kuweza kupatwa ikana sherehe ya ikhtilati, wanaume kwa wanawake wamechanganyika, ni haramu, haifai ikhtilati katika sharia. Sherehe unaifanya kwa sababu ya ndoa yako, unafurahisha watu. Tena mtu mara nyingine huwekwa paka na tembo. Kuna baadhi ya sehemu yatokea mtu pengine ni multazim, si mnywaji tembo, lakini akwambia leo sherehe yangu bana, ama leo sherehe ya mwanangu, lazima watu wafurahi, hata wenye kunywa tembo nitawaletea tembo. Waianza siku ya kwanza kwa haramu. Ujue msingi ukiwa ni mbovu, jengo haliwi sawa huko mbele. Kwa hivyo kuwa makini, usiku wa kwanza usiuanze kwa haramu. Sawa ni sherehe zile zinazofanywa kabla ya kwenda na mkeo kwenu, ikhtilati isipatikane, kukaa uchi. Kuna wengine wasikii raha mpaka mabiharusi waweke uchi. Kwani utadhurika nini ukimvalisha vizuri binti yako? Kwani lazima nusu ya kifua kionekane na kila anayekuja? Tunajua mashakili yaliyoko katika zama zetu siku hizi, simu. Kila mmoja anakuja anapiga picha, siku ya pili zote zimeenea katika Facebook, katika WhatsApp, baadaye unakuja kujuta. Oh, picha ya mke wangu imejaa katika mitandao, oh, picha yangu imeingizwa katika mitandao. Alokuambia usijistiri nani? Kwa hivyo tuweni makini katika masala ya taari. Kuna baadhi ya vitu ambavyo kwamba Mwenyezi Mungu ameviharamisha hapa duniani, lakini peponi amevihalalisha, kama tembo. Tembo hapa ni haramu, peponi kunao khamri kule khasa. Lakini kuna mambo ambayo kwamba ni haramu hapa duniani na akhera pia ni haramu. Ikiwa moja ni hili la tabarruj, kukaa uchi. Mwenyezi Mungu hakuliruhusu hata akhera. Alla tajua fiha wala tahra, peponi usikii njaa wala hutoka uchi. Yani peponi hakuna kukaa uchi. Yani haramu hapa na haramu kule. Lakini hapo utapata watu Usiku wa kwanza mtu anakwenda anakaa uchi, unaanza usiku wako kwa haramu, makosa. Kuna mashababu wengine wameharibiwa akili zao, zimeoshwa zile akili, huambiwa bana, kama hujapiga bangi usiku ule basi ile kazi hutoiweza, mpaka kwanza ukaifu nafsi yako, tafuta hivi bangi moja mbili hivi uzichape kwa uzuri. Shekhe, hakuna masala kama hayo. Waanza maisha yako kwa haramu, ujue na msingi unaoweka ni wa haramu, huko mbele mashakili ya kikumba usilalamike. Na ndio maana talaka zimekuwa nyingi katika jamii yetu, kwa sababu ni haramu kutoka usiku wa kwanza tunaanza nazo. Nitoe nasiha kwa baadhi ya mashababu ambao kwamba wanakaribia kuoa. Nasiha yangu, unapooa usiku wa kwanza usiende cottage. Sikwambii ni haramu kwenda cottage, lakini ule ni usiku wa kwanza, kumbuka, ndio mara ya kwanza, ndio wafungua maisha yako ya ndoa. Waenda kulala katika kitanda, wajua chafanywa nini kitanda hicho, wajua kila siku pengine chaziniwa hapo. Uenda kuanza maisha yako ya halali katika sehemu chafu ambayo kwamba chafuliwa kila siku. Sikwambii cottage ni haramu, lakini nakuhusia usiku wa kwanza. Wataka baada ya hapo kwenda honeymoon, sikwambii usiende, nenda. Nenda honeymoon, nendeni kapumzike, kuweni mbali, mupate privacy, mupate nini, lakini usiku wa kwanza jaribu. Ule usiku wa kwanza una siri yake, utakana uanze kwa halali moja kwa moja, usiende katika sehemu ambayo kwamba ni chafu, ili uanze ile ndoa yako na halali moja kwa moja. Kwa hivyo wasia wa kwanza, usiku wa kwanza usiuanze kwa haramu. Huu ni wasia wa kwanza. Wasia wa pili, unapoingia sasa na mkeo katika nyumba yako ama katika chumba chako, hakikisha kwanza unasoma ile dua aliyofundisha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mwekee mkeo mkono katika kichwa chake ama katika bapa la uso, alafu uombe ile dua, Allahumma rzuqni khairaha wa khaira ma jubilat alayhi wajannibni sharraha wa sharra ma jubilat alayhi. Ya Rabbi, niruzuku khairi yake na khairi aliyoumbiwa, na niepushe shari yake na shari aliyoumbiwa. Anza na dua hii, wengi inawapita dua muhimu usiku wa kwanza, na muombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awape kizazi chema. Ukishamaliza dua kwa takikana rakaa mbili, shekhi. Kuna wengine huwa wana haraka sana na zile habari, hata rakaa mbili huwa hawana muda nazo. Kwa takikana uswali rakaa mbili katika sunna za usiku wa kwanza. Swali tena, umswalishe mkeo, mswali jamaa, uwe imamu wake, lakini raka mbili ziwe ni hafifu, usije ukaenda kusoma Fatiha na Suratul Baqara. Si usiku wa qiyamul layli, Sheikh. Raka mbili hafifu, Suratul Fatiha, kul wallahu, inna atainaka, zile sura hafifu hafifu tu, ili pia tarkizi ya swala isiondoke. Raka mbili ambazo kwamba ni hafifu uziswali, alafu baada yake ndo mutanakal muende katika khatwa zinazofuatia. Kwa hivyo katika sunna za usiku wa kwanza ni kupatikana nini? Kuswali sunna ya raka mbili ambayo kwamba ni hafifu. Jambo la tatu, usiku wa kwanza ni wa mkeo. Usiku wa kwanza ni wa mkeo. Yani kwa mfano wewe ni mtu kawam, ni mtu wapenda swala ya usiku, tukatae si swali usiku, swali wewe, lakini usiku wa kwanza ni wa mkeo. Usije ukamtupa mkeo ukaenda zako enda kuswali kiamu. Usiku wa kwanza ni wa mkeo. Kuna baadhi na yashatokea haya, mmoja katika mashaikh, kuna mwanachuoni mmoja katika zama zilizopita alikuwa akikisikia sana kitabu Ashifa cha Al-Qadhi Iyad, katika vitabu vizuri na vitamu sana Ashifa, akikisikia tu habari zake lakini hakijui. Siku hiyo rafiki yake akakipata kile kitabu, na karibuni yule shekhe yuwaoa, akasema ngoja nitamtegea. Basi usiku wa harusi akaenda akamwekea mlangoni Ashifa. Usiku wa harusi akakichukua kitabu Ashifa akamwekea mlangoni. Shekhe alipoingia nyumbani kwake alisahau kama ameoa, alichukua Ashifa akaenda kaisoma mwanzo mpaka mwisho. Kusoma jamani ni vizuri, Lakini usiku wa kwanza si wa kusoma, wala usiku wa kwanza si wa qiyamul layli. Usiku wa kwanza ni wa nini? Ni wa mke. Mulatafa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuambia waqaddimu li anfusikum nisaukum harthun lakum fa'atu harthakum anna shi'tum waqaddimu li anfusikum, wake zenu ni harthi kwenu nyinyi, ni shamba. Kwa hivyo shamba muliendee pindi mtakapotaka. Baada ya Mwenyezi Mungu kuashiria masala ya kuliendea shamba, akasema waqaddimu li anfusikum, kwatekana mukaddimate, tangulizieni zile nafsi zenu, tangulizieni kwanza jambo. Yani usiende moja kwa moja kama wanavyofanya mahayawani, azakumullah. Hayawani huenda wewe moja kwa moja kwenye lile tendo moja. Kwatekana mukaddimati, tanguliza maneno mazuri, tanguliza lamsa latifa, tanguliza, jaribu kukaa ukiweza nusu saa mpaka saa mawili wewe uko katika mukaddimati, itakuwa ni vizuri sana, kwa sababu inasaidia katika kuondoa tawatur kule, wasiwasi, inasaidia katika kuondoa, katika kuziweka sawa viungo, maana viungo vinakuwa vina shida wakati ule, kila mmoja na uoga. Inasaidia pia katika kule kuondoa nini, uoga. Inaanza kujenga mawadda na mahaba na kuaminiana kuanzia nini, kuanzia ule usiku wa kwanza, pole pole. Waqaddimu li anfusikum, kupatikane mukaddimati kabla ya lile tendo la ndoa. Mtume atuambia msiendee wake zenu kama mahayawani wanavyoendea nani, wa mahayawani wenzao. Kwa hivyo kwa kutekana kupatikane mukaddimati. Mkeo ni halali kwako yeye mzima, isipokuwa vitu viwili: kumuingilia kinyume na maumbile haramu, kumuingilia katika dubur, na kumuingilia akiwa katika haidhi. Fa'tazilu nisaa fil mahidhi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema haya mambo mawili kwa mkeo haramu: kumuingilia akiwa katika siku zake, ada yake, na kumuingilia kinyume cha maumbile. Yalobakia yote halali kwako. Na kupa huu msingi ili baadaye usije ukasumbuka, manake maswali yaja mingi sana hapa, hasa kwa mashababu. Shekhe, kufanya jambo fulani vipi hukumu yake, kufanya lipi? Kumuingilia kinyume cha maumbile haramu, kumuingilia wakati wa hedhi haramu. Kilobakia wataka shekhe fanya utakavyo, ni halali yako. Lakini kuna adab za sheria lazima zipatikane. Saidna Umar radhiallahu anhu alikwenda kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia Rasulullah, nimeangamia. Umefanyaje? Asema nimemuingilia mke wangu kwa kupitia nyuma. Hapa lazima tutofautishe, kuna kumuingilia nyuma na kumuingilia kwa kupitia nyuma. Yani amemuingilia mbele, lakini akiwa yupo katika wadhi, yuko nyuma yake, hayuko mbele yake. Hii si haramu. Na zile audhai ambazo kwamba zatumika katika tendo la ndoa itumike yoyote, hakuna uharamu wowote. Wenye kusema zafika 30, wenye kusema zafika 40, kama Al-Walid ibn Abdul Malik alikuwa akisema uhdiya ilaina jaria tutqinu 40 fannan min fununi nahti, sema tuliletewa kijakazi cha jua fani 40 katika zile fani za kuchonga, wenyewe ita fani ya kuchonga. Kubadilisha yanayoitwa mikao katika tendo la ndoa si haramu, lakini hakikisha kuwa unaenda nini sehemu ambayo Mwenyezi Mungu asema nini, nisaukum harth. Harth ni shamba, shamba ni sehemu ya toa mazao. Kwenda kinyume na maumbile si sehemu ya kutoa mazao. Kinyume na maumbile pale hapana mazao yote. Mtoto apatikana kwa kupitia nini? Sehemu ambayo kwamba imewekwa hasa tupu ya mbele, sehemu ndio yenye kutoa nini mazao. Kuna masala pengine niashirie ili nisije nikafahamika vibaya kwa kuwa nimetaja mawili, mengine yote halali mtu hufanya. Kuna masala mara nyingi linakuja swali, shekhe, vipi kupiga mbizi yafaa? Kupiga mbizi wanakusudia yani kuiendea tupu ya mwenzako kwa kutumia mdomo. Hili swali linaulizwa mara nyingi na mashababu, sawa mwanamume kwa mwanamke ama mwanamke kwa mwanamume. Hili jambo ili nisifahamike kutoka kauli ya mwanzo nikachukuliwa moja kwa moja, lazima tufahamu kuwa tupu sawa ni ya mwanamume ama ya mwanamke inatokwa na maji sampuli tatu.
Kuna kitu kinaitwa manii ambacho kinatoka baada ya nini? Kufika shahwa ya juu kabisa, ndio yanapotoka yale manii baada ya lile tendo lenyewe mkiwa mnalifanya. Kuna kitu kinaitwa wadi. Haya ni maji ambayo kwamba yanatoka mara nyingine kwa sababu ya kubeba vitu vizito, mara nyingine yanatoka baada ya kukojoa, maji ambayo kwamba yanateleza kidogo, rangi yake huwa nyeupe nyeupe hivi. Na kuna kitu chaitwa madhi. Madhi ni maji yanayotoka kwa shahwa, na hapa watu wanatofautiana. Kuna mwingine akiona tu tayari huyo ashamwagikwa. Kuna mwingine mpaka apate nini, mulatafa. Kuna mwingine mpaka afanye zile mukaddimati za jimai. Madhi, wadi ni haramu katika sheria. Madhi na wadi ni najisi katika sheria, ni najisi katika sheria. Manii si najisi kwa sababu mwanadamu atokamana na nini? Na manii. Kwa hivyo ukisema manii ni najisi itakuwa na sisi ni najisi. Manii si najisi, wanazuoni wanasema. Lakini madhi na wadi ni najisi, na haifai mtu kucheza na najisi. Uende tumpata kinyesi kimekaa hivi ukaanza kucheza cheza nacho, ni haramu. Kwa hivyo kucheza na najisi ni haramu. Madamu ushajua ukiwa katika hali ya shahwa watokwa na madhi, na madhi ni najisi, kwa hivyo kwenda kupiga mbizi ni kwenda kucheza na najisi, na najisi ni kucheza na najisi ni haramu. Kwa hivyo mwenyewe hapo utachukua hukumu, ushajua hukumu gani ya kupiga nini, ya kupiga mbizi. Hali kama ile kwatokwa na najisi na kucheza na najisi ni haramu. Kwengine kote tena piga mbizi utakavyo, lakini kwenye nini, kwenye najisi usicheze napo. Jambo lingine katika usiku wa kwanza, nasaha kwa mashababu, masala ya kutumia dawa za kumpa nguvu. Wengine huogopa, wasema sije nikafeli usiku huu, basi mimi nitafute Viagra ama zile tembe ambazo kwamba tunazijua. Sikunasihi kwenda kutumia tembe usiku wa kwanza, kwa sababu jambo la kwanza inakudhuru wewe mwenyewe kiafya, utakuwa hufiki mbali, utakuwa unadhoofika, utakuwa huna nguvu tena za tendo kama lile. Jambo lingine, siku utakayokuja kufanya bila tembe, mke wako hutomtosheleza, na yatakikana uwe makini. Usiku wa kwanza ndio limit unayompa mkeo. Usiku wa kwanza ndio limit unayompa. Kwa hivyo ukimpa ziada, baadaye ukija ukimpa kidogo, utakuwa humtoshelezi, italeta mashakili katika maisha yenu ya ndoa. Na ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam akihusia sana watu waoe mabikra, akisema alaikum bil abkari, oeni mabikra. Kwa nini? Asema fa innahunna a'dhabu afwaha, ni watamu wa midomo, wa anqa arhama, rahim zao vizazi vyao ni visafi, wa ardha bil yasiri, na hutosheka na kidogo. A'dhabu afwaha, itafsiri utakavyotafsiri, ni midomo yenyewe ndo mitamu, wajua mwenyewe njia kupitia kwenda mdomoni, ama ni maneno mazuri ndio iliyokusudiwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Vile utakavyofasiri ndivyo ilivyofasiriwa, ina tafsiri zaidi ya moja, lakini Mtume asema ni watamu wa midomo bikra. Wa anqa arhama, rahim zao vizazi vyao ni visafi, hajazaa kabla hapo. Waweza kwenda kuoa mke mkuu, pengine ashazaa wawili watatu, pengine amezaa kwa operesheni, itakuwa pengine kuzaa tena ni hatari, ama aweza kuzaa mara moja, asiruhusiwe kuzaa tena. Si kama bikra. Bikra atakuwa ni anka arhama, wewe mwenyewe ndo anza kumzalisha. Akamalizia Mtume na hii nukta muhimu sana na tunayotaka mahali shahid, wa ardha bil yasiri, wa ardha bil yasiri, bikra hutosheka na kichache. Kutosheka na kichache ni kila pembe katika nafaka. Bikra ukimpa kidogo, madamu ndo cha kwanza alichokipata kwako, atatosheka nacho. Umemletea robo kilo nyama, ndo alichokipata, atatosheka nacho. Tofauti na thayib, mke mkuu, ukimpa robo, pengine kule kwa mke wa kwanza alikuwa apewa kilo, ataiona kidogo, hatoridhika nayo. Pengine kule alikuwa aletewa vitoweo vitatu, si kimoja, wewe umletea kitoweo kimoja, hatotosheka nacho. Ndio tukaambiwa toe nini? Bikra. Wa ardha bil yasiri, hutosheka na kichache.
Umempa zawadi, umemletea ni zawadi ndogo, ataifurahikia kwa sababu yeye yuangalia nani alioniletea, haangalii nimeletewa nini. Ardha bil yasiri. Na ndio maana Ummu Zara, hadithi maarufu sana, hadithi ya Ummu Zara, hadithi ndefu ipo katika Sahihi al-Bukhari, hadithi ambayo kwamba ina mafunzo mingi kila upande. Kiupande wa lugha ina mafunzo, kiupande wa kuishi na wake ina mafunzo, kiupande wa ilmu nafsi ina mafunzo, kila upande. Na ndio maana maulama wengi wametunga vitabu tofauti tofauti katika kuisherehesha hadithi ya Ummu Zara. Kuna waliotunga Ri'u Dhar, sharhu hadithi Ummu Zara, kuna waliotunga Durratu Dhar li hadithi Ummu Zara, kuna waliotunga Husnul Qar sharhi hadithi Umm Zara. Kuna vitabu vingi vimetungwa katika nini kusherehesha hadithi ya Ummu Zara. Hadithi ya Ummu Zara ni wanawake. Saida Aisha anaeleza, asema jalasat ihda ashara niswa yataahadna wa yataaqadna ala an la yaktumna min akhbari azwajihinna shay'a. Wamekaa wanawake 11, kila mmoja wakawa wanasikizana ama wamesikizana, kila mmoja atoe habari ya mumewe, hakuna kuficha, vile alivyo mumeo ndio umueleze. Basi akaanza mmoja baada ya mmoja, na kuna faida nyingi kama tulivyosema katika hadithi hii. Mmoja asema zauji ayaya. Kuna maneno mengine yalivyokuwa magumu, hadithi hii ukiisoma waweza kukaa na kamusi pengine kila neno ukawa unaangalia, usipokuwa makini waweza kuteguka na ulimi, hasa yalivyokuwa magumu maneno mengine. Asema zauji ayaya tabaqa kullu da'in lahu da shajjaki au fallaki au jamaa kullan laki. Mwingine asema zauji al-ashannaqu in antiq utallaqu au askut uallaqu. Kila mmoja akawa anamueleza nini yule mke wake. Tukipata fursa katika darasa zinazokuja tutakuja tuishereheshe hadithi kama hii. Almuhimu tunayemtaka ni Ummu Zara, wa mwisho kabisa wa 11 ambaye hadithi imepewa jina lake. Basi Ummu Zara akaanza akamsifu mume yake Abu Zara, akamsifu mtoto wake wa kiume, mtoto wa kike. Katika baadhi ya riwaya wanasema kada antasifa kalba Abi Zara, akaribia mpaka kumsifu mbwa wa Abu Zara, namna alivyokuwa nini anamsifu Abu Zara. Lakini sifa zote hizi ni mume aliyotangulia, sio mume aliye naye. Yani Abu Zara alimuacha akaolewa na mwingine. Basi pale anavyoeleza alikuwa akiniletea vitu, akiniletea zawadi, mwisho asema lau jama'tu kullu ma a'tanihi, akusudia huyu wa pili, asema lau nitakusanya vyote alivyonipa huyu mume wa pili, mabalagha mablagha asghari aniyatin li Abi Zar, ingekuwa haifiki kile chombo kidogo alionipa Abu Zar. Vikakusanya vitu vyote alivyonipa huyu mume wa pili, havifiki nini chombo kidogo kabisa alionipa Abu Zar. Kusudio hapa ni kuwa mwangalie huyu, pamoja na kuwa Abu Zar amemwacha, lakini hashughuliki na yule mume wa pili. Kinachomshughulisha ni Abu Zar, kwa sababu akimpa kingi, huyu ampa kidogo. Lakini bikra ardha bil yasiri, hutosheka na kichache. Kutosheka na kichache pia katika tendo la ndoa. Katika tendo la ndoa ni hivyo hivyo, ikiwa mke ni mkuu, pengine yule aliyokuwa naye wa kwanza shekhe alikuwa ni mkali katika shughuli yenyewe kuliko wewe, utapata tabu shekhe, kwa sababu utakuwa humfikishi katika nashua yake. Alivyozoea ni tofauti na hivyo. Lakini ukimwoa bikra, kile utakachompa ndio atatosheka nacho. Na ndio maana ile mmoja katika wanawake masahaba alimfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, Rasulullah, nataka kurudi kwa Thaubani mimi. Alikuwa ameolewa na Thauban alafu akawachwa, akaolewa na Abdullah ibn Zubair, wengine wasema mume wake akiitwa Abdullah. Amwambia Rasulullah, nataka kurudi kwa nani? Kwa Thauban. Mtume amwambia kwa nini? Kwani Abdullah ana nini? Akamwambia Rasulullah, ka qit'ati thawbi, ni kama kipande cha nguo. Huyu mume nilionaye sasa Abdullah ni kama kipande cha nguo, yani hamfikishi ile nashwa yake. Alichokikuwa kikipata kwa Thaubani ni kikubwa zaidi. Mtume sallallahu alaihi wasallama alimuita Abdullah kwa sababu ni kadhia, lazima asikize pande zote. Ambaye Abdullah mkeo ataka kuachika, na sababu aliyoitaja ni hii. Abdullah akajitetea akamwambia Rasulullah, kama ni kweli maneno yake, mbona huoni ya Rasulullah, mimi nimezaa na mke wangu yule mwingine watoto wawili, kama kweli ni kipande cha nguo ningezaa mimi watoto wawili. Kwa hivyo hadithi inaonyesha kuwa Abdullah sio kuwa alikuwa hajiwezi kabisa, alikuwa hajiweza, anafika mpaka daraja ya kuzaa.
Lakini kiwango chake ni tofauti na cha nani? Thauban. Basi Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia mregeshe mahari yake, urudi kwa Thauban. Akarejea kwa Thauban. Lengo tunakusudia ni kwa bikra ni ardha bil yasiri, hutosheka na kichache hata katika tendo lenyewe la nini? La ndoa. Na ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam akahusia sana. Kwa hivyo ikhwatal imani wal Islam, usiku wa kwanza wa ndoa hakikisha usiuanze kwa haramu, unauanza kwa nini? Kwa halali. Jambo la pili, usiku kama huu uanze kwa dua, uswali raka mbili hafifu na mkeo, uhakikishe kumepatikana mukaddimati kabla ya kuingia katika tendo lenyewe la ndoa. Waqaddimu li anfusikum, kupatikane mulatafa, kupatikane maneno mazuri pole pole, khatwa baada ya khatwa, na vile vile ujaribu kujipamba na akhlaki alizokuwa nazo Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Yeye ndio kudwa yetu. Laqad kana lakum fi rasulillah uswatun hasana, mnacho kiigizo kizuri kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na kwa kuwa wakati umekwenda sana kupita ada, sisi kwa leo tusimame hapa. Inshallah katika darsa yetu itakayofuatia tuje tumzungumzie mtume kama mume, ar-rasul az-zawj. Yeye ndio kiigizo chetu. Ukizunguka dunia nzima, shakhsiyati zote zilizopita, huwezi kupata kiumbe ambacho kwamba kimekamilika upande wa fikra, upande wa akili, upande wa hubi, upande wa atifa, kila upande kama Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa kuwa yeye ni kiigizo chetu, tunataka kumjua mtume kama mume ili tujiige naye. Inshallah katika darasa yetu itakayofuatia itakuwa ni Jumamosi, kesho ni Alhamisi, hatuna wala Ijumaa. Jumamosi inshallah tumzungumzie mtume kama mume. Tuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Mtatusameh kwa kurefusha leo. Rabbana anfa'na bima 'allamtana, rabbi 'allimna alladhi yanfa'una, rabbi faqihna wa faqih ahlana wa qarabatin lana fi dinina ma'a ahli alqutri untha wa dhakar, rabbi waffiqna wa waffiqhum lima قولا وفعلا كرما، وارزق الكل حلالا دائما، وأخلا أتقياء علماء، نحظ بالخير ونكفى كل شر. ربنا واصلح لنا كل الشؤون، وأقر بالرضا منك العيون، واقض عنا ربنا كل الديون قبل أن تأتينا رسل المنون، واغفر واستر أنت أكرم من ستر. وصلاة الله تغشى المصطفى من إلى الحق دعانا والوفاء، بكتاب فيه للناس الشفاء، وعلى الأهل الكرام الشرفاء، وعلى الصحب المصابيح الغرر. اللهم اهدنا بهداك، واجعلنا ممن يسارع في رضاك، ولا تولنا وليا سواك، ولا تجعلنا ممن خالف أمرك وعصاك، وحسبنا الله ونعم الوكيل، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، والحمد لله رب العالمين. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك.